Tumtazame rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais huyo anadai kwamba Putin ameanzisha vita vya tatu vya ulimwengu na lazima akomeshwe. Rais huyo wa Ukraine alisema kwamba mbali na kushindwa, Ukraine itamaliza vita ikiwa imeshinda. Alikuwa kinyume kabisa na kulipa gharama ya makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyodaiwa na Rais Vladimir Putin. Zelensky alisema Putin tayari ameanza vita vya tatu vya dunia na jibu pekee lilikuwa ni shinikizo kubwa la kijeshi na kiuchumi ili kumlazimisha arudi nyuma. Ninaamini kwamba Putin tayari ameanza. Swali ni eneo gani ataweza kuliteka na jinsi ya kumzuia. Urusi inataka kulazimisha ulimwengu njia tofauti ya maisha na kubadilisha maisha ambayo watu wamejichagulia wenyewe. Vipi kuhusu ombi la Urusi kwa Ukraine kukabidhi asilimia 20 ya eneo la mashariki la Donetsk ambalo bado inamiliki, safu ya miji ambayo Ukraine inaita miji ya ngome, pamoja na ardhi zaidi katika maeneo ya kusini mwa Kherson na Zaporizhia? Je, hilo si ombi linalofaa ikiwa litasababisha kusitisha mapigano? Ninaona hii ni tofauti. Silitazami kama ardhi tu, ninaliona kama kuelekezwa kudhoofisha misimamo yetu, kuacha mamia ya maelfu ya watu wetu wanaoishi huko. Hivi ndivyo ninavyoliona na nina uhakika kwamba kujiondoa huku kutagawanya jamii yetu. Labda litamridhisha kwa muda, anahitaji kusimamishwa, lakini mara tu atakapoona washirika wetu wa Ulaya wanasema inaweza kuchukua miaka 3 hadi 5, kwa maoni yangu angeweza kupona katika muda usiozidi miaka michache. Angeenda wapi baadaye hatujui, lakini kwamba angependelea kuendelea na vita. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kabla ya mazungumzo ya hivi karibuni ya kusitisha mapigano mjini Geneva kwamba Ukraine ni bora ifike kwenye meza ya mazungumzo haraka. Ameendelea kuweka shinikizo zaidi kwa Ukraine kuliko kwa Urusi. Wanadiplomasia wa Magharibi wameashiria tangu majira ya joto yaliyopita kwamba Trump anakubaliana na Vladimir Putin kuwa makubaliano ya kusimamisha baadhi ya maeneo ya Ukraine kwa Urusi ndio ufunguo wa kusitisha mapigano ambayo Trump anataka ikiwezekana kabla ya majira ya joto yajayo. Wachambuzi wengi nje ya ikulu ya Marekani pia wanaona kuwa Ukraine haiwezi kushinda vita na bila kufanya makubaliano na Moscow inaweza kushindwa. Volodymyr Zelensky mara nyingi amesema kwamba Ukraine inaweza kushinda, lakini ushindi utakuwa ni wa sura gani? Alisema kwamba ushindi unamaanisha kurejesha maisha ya kawaida kwa Ukraine na kukomesha mauaji, lakini mtazamo mpana wa ushindi aliouelezea ulihusu zaidi tishio la kimataifa ambalo anasema linatoka kwa Vladimir Putin. Naamini kwamba kumsimamisha Putin leo na kumzuia kuiteka Ukraine ni ushindi kwa dunia nzima, kwa sababu Putin hatasimamisha vita nchini Ukraine, atataka kuishambulia kila kukicha. Hata hivyo, waandishi wa habari walimuuliza Vladimir Zelensky kwamba je, anaweza kashinda na kurejesha ardhi yote? Rais huyo wa Ukraine alijibu, tutafanya hiyo, iko wazi kabisa, ni suala la muda tu. Kufanya hivyo leo kungekuwa na maana ya kupoteza idadi kubwa sana ya watu, mamilioni ya watu, kwa sababu jeshi la Urusi ni kubwa na tunaelewa gharama na hatua kama hizo. Usingekuwa na watu wa kutosha, ungekuwa ukiwapoteza, na ardhi bila watu inamaanisha nini? Kwa kweli si kitu. Pia hatuna silaha za kutosha. Hilo halitegemei sisi pekee, bali pia washirika wetu. Kwa sasa hilo haliwezekani, lakini kurejea katika mipaka ya mwaka 1991, mwaka ambao Ukraine ilitangaza uhuru wake uliosababisha kuanguka kwa Umoja wa Usovieti, bila shaka si ushindi tu, bali ni haki. Mwaka mmoja uliopita, Zelensky alitembelea White House na kupokea mapokezi ambayo mwanadiplomasia mmoja mkuu wa Magharibi aliyaita shambulio la diplomasia lililopangwa mapema hadharani kutoka kwa Donald Trump na makamu wake wa rais JD Vance. Hii ni kufuatia mabishano mbele ya vyombo vya habari vya dunia yaliyotazamwa na mamilioni ya watu duniani. Trump aliyekuwa ameapishwa wakati huo kwa mara ya pili kuwa rais alikuwa akituma ishara kali zaidi kwamba kipindi cha uungwaji mkono ambacho Zelensky na Ukraine walitegemea kutoka kwa Joe Biden kilikuwa kimekwisha. Lakini wanachama wa NATO tayari walikuwa wameonya utawala mpya. Vance alikuwa ametoka tu kurejea kutoka Ulaya Magharibi, akivunja matarajio kuhusu nguvu ya ushirikiano wa kuvuka Atlantiki. Na tangu wakati huo inaripotiwa kwamba Zelensky alishauriwa na mshauri wa usalama wa taifa wa Uingereza Jonathan Powell miongoni mwa wengine. Ameepuka makabiliano ya hadharani na Donald Trump. Rais wa Marekani amesitisha karibu usafirishaji wote wa misaada ya kijeshi kwa Ukraine, na hata hivyo Marekani bado inatoa taarifa muhimu za kijasusi na nchi za Ulaya zinatumia mabilioni ya fedha kununua silaha kutoka Marekani ili kuipatia Ukraine.
Endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein.